Least you can see now the message is there. You can get it.
Oh, sawa. So pia daktari ya confirm.
You can get it. Daktari, you can also confirm on your end.
Yes.
Angalia yeye. You can also confirm from your side.
Oh, so wewe wote ambao umeungana nao wenye mko connected na hizo mambo, uende ute mkutano. Muongee, muachilie hizo vitu kwa sababu hata hizo logbook unajua kuna mahali umeweka. Sitaki kusema mahali ziko, but najua hata sasa nikikwambia ndio tu kwa nyumba, haziko kwa nyumba, ziko kwingine. Ndio maana sijakuitisha.
Daktari, kwanza mimi nakushukuru sana kwa kazi yako.
Yes.
Na nazidi kushukuru na nitakushukuru siku zote kwa sababu nimeona kazi yako. Hata hii kazi ingine nilikuwa nasema vetting or auditing. Hii vitu yote najua iko na wewe.
Hello hello guys, maswala kama Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye unafaa, unajua kenye tunafanya guys. Msema unajua Maggy amejikuna manzi na akapewa command akaambiwa aendee simu mahali alikuwa ameacha, alafu akuje nayo atume pesa. Transact kwa banki ya Mr. Mark direct. So from there hizo vitu zingine zitafuatiliwa. Yeah. So hata nimeona ndio huyo amefika anakuja.
Ngoja sana. Hata
Wewe tulikataza usipeane hiyo do na bado usikii.
Yaani umekuja na
Ah, nyamazeni. Ah, naumia peke yangu.
Unapeana hiyo pesa na kusema nataka
Ouch.
simu.
tusaidie.
Umefika?
Kiburi haisaidii sasa.
Ah, sasa kiburi haifanyi kazi. Ah, sasa kiburi.
Mzae amesimama kama boss. Eh?
Eh, sasa ndio boss.
Fanya vile unafanyanga.
Ah.
Fanya tu venye unafanyanga.
Mzae hutaki pressure mingi.
Saizi sitaki mtu anisukume.
Eh.
Si unajua vile unafanya?
Ukisikia kiburi.
You even know the account number. Hata I don't need even to key in.
Okay.
Weka my account number. And you give me to confirm.
Hawezi fanya kitu. Sisi tulienda kwa daktari wetu.
Eh.
Eh, huyo daktari nashangaa ni mgani?
Eh.
Hafanyi kazi.
Uko na mdomo.
Sitaki hata hiyo simu kuguza iniambukize hapa vitu zingine
Mjikuno.
Anajua account number yako Fed.
maupele hapa. Anaijua.
Eh?
Amestore everything. I'm telling you she's a manager. She knows each and every secret.
Ndio
Recognize.
Yeah.
nimetuma. Ouch.
Let me confirm the details. Hey. Let me.
Tumesema hutaki kushika simu yake,
Jina?
Hey, Chunga, let me wait.
kwani umeshika?
Let me wait for the message.
Eh?
Of course, coming to me straight away.
But haijarudi. Haijarudi bado. Ngoja. Acha ingie, lazima tuone hiyo notification.
Yeah, the name is there.
Eh.
Ngoja, ngoja ni receive message. Mimi nangoja.
Acha ifike kwanza.
Wewe tumeona the name is there.
Mimi nangoja.
Ah, wacha ifike.
See the name is there.
Wewe, hey.
Transaction mpaka iwe complete.
Yes.
Hey, mzae leo.
Hivi ndio ulikuwa unamwambia ngojea umalize vitu zako zenye hata zingi goal. Ati ngoja nimalize, ngoja ifike.
Hebu tuone. Yeah, very good.
Imekuja. Sawa.
You can now confirm.
Oh, iko sawa.
Yeah, iko sawa.
Eh, eh.
That's me now. That's me.
Your phone, simu yako iko wapi?
Simu yangu niko nayo imelia, ndio maana nitaka confirm kwa sababu hawa ni watu tunawajua, umejua naweza kata.
Ime vibrate.
We know them.
Nywele zimetoka juu ya kujikuna.
We know them
Acha
Sasa umepata pesa
very well.
zitokane zote.
yako basi.
Please, wacha itoshe.
Si uko na pesa, si utaenda salon?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ah, wewe umepata pesa zako.
Mzae, hebu leta simu yako ni confirm hiyo message.
Ile kiburi, hiyo kiburi, ngoja kwanza.
Mzai mpatie simu.
Ile kiburi ako nayo huyu. Ngoja ajikune kidogo.
Ah, wewe mzae pia wewe una zingine.
Imeisha, nime please, please.
Na bado, na bado, na bado.
Please, please. Siwezi jikuna na hii simu.
Ndio hii. At least you can see now the message is there. You can get it.
Oh, sawa. So pia daktari ya confirm.
You can get it. Daktari, you can also confirm on your end.
Yes.
Angalia yeye. You can also confirm from your side.
Oh, okay.
Na mwarakishe bana. Ah ah.
Yes.
Tuongee na yeye.
Haya, stop now.
Sawa sawa.
Very good.
Mpaka na hema.
Kuja unitusi. Kuja unitusi.
Na unyamaze wewe na hii nini yako.
Wewe kasema kwa wewe unakuwa shida gani wewe?
Ah.
Si hata hawezi kuwa na nguvu.
Eh, nataka nitusi.
Akutusi nini?
Si vile alikuwa ananitusi.
Sasa Maggy, hiyo ni warm up tu.
Kiburi.
Hiyo ni warm up. We haven't done anything.
Eh, hiyo ni warm up. Hiyo ingine mtashtuka mkijikuna familia mzima nyinyi.
Kumbuka, we still need the boxers. We still need the logbooks.
Mtalan.
Kwa hivyo hiyo ni warm up.
Eh, mwezi tutaona.
Ukiendelea kuwa na hiyo kiburi, nitakufanyia kitu ingine na ingine, hata unaweza kuwa moving darkness. You don't know me. Na mpaka umheshimu mzee.
Sasa.
Hiyo kazi yenye mzee anafanya, leo utaenda kukuwa ushuhuda kule kwingine.
Na uende uambie huyo daktari wenu akuje benchmarking.
Yeah, they don't know.
Yes.
Sasa wacha niongee na yeye ya mwisho kwa sababu kuna mahali nakimbia kidogo.
No.
Habari ya Margaret?
Mzuri.
Uko salama?
Saizi anaweza jibu sasa.
Sasa kuna vitu ambazo unajua, kuna vitu ambazo kwa tumeitisha. Kuna vitu ambazo hazijafika. Na niko na sababu kwa nini sijaitisha leo. Nitakupea 3 days. Sawa sawa. Tukipatana hapa watu wote ambao wameinvolve, kama utakuja nao kuja nao, hizo mambo na maboxer, logbook, Na hizo pesa zingine. Mbona hizo pesa ambazo uliweka kwa fixed account? Sawa sawa. Iko ama haziko?
Iko.
Kuna pesa ambayo iko kwa fixed. Ziko, si ndio? Sasa uende utoe, uende uzifungue, ndio tukipatana mara ya pili, tukipatana mambo ikuwe rahisi, sawa sawa. Alafu tukiongea kitu tusijibizane. Nikisema kitu nafanya mambo inakuwa rahisi. Sasa tungekuwa kila mtu angekuwa shughuli yake. Hata mahali nilikuwa naenda ningekuwa nishafika, lakini sio na sababu ya mambo yako unaona bado mpaka sasa tuko hapa. Karibu masaa mawili tuko hapa tunakungoja, tunasumbuana vitu ambazo hazina mwelekeo. Sawa sawa.
Juu watu ukitoka uende mbali wapi, daktari anafanya kazi tu.
Na kama unaona labda pia unaona mimi ni mzee hakuna kitu naweza fanya, unaweza amua uende na usirudi.
Kiburi alikuwa nayo, alikuwa anajua ameenda.
Tutakutoa huko tu hata utajua vile utafika hapa. Sawa sawa. So wewe wote ambao umeungana nao wenye mko connected na hizo mambo, uende ute mkutano. Muongee, muachilie hizo vitu kwa sababu hata hizo logbook unajua kuna mahali umeweka. Sitaki kusema mahali ziko, but najua hata sasa nikikwambia ndio tu kwa nyumba, haziko kwa nyumba, ziko kwingine. Ndio maana sijakuitisha leo. Sasa uende kitane mkutano, alafu baada ya hapo tukutane. Tukikutana tusijibizane. Nitakuwa nikitisha hii inatolewa, nikitisha hii inatolewa. Sawa sawa. Sawa sawa mtoto yangu.
Umesikia?
Nasikia.
Ha?
Nimesikia.
Utaacha kiburi? Haya, so Mr. Mark ongea na daktari.
Daktari.
Yes.
Kwanza mimi nakushukuru sana kwa kazi yako. Na nazidi kushukuru na nitakushukuru siku zote kwa sababu nimeona kazi yako. Hata hii kazi nyingine nilikuwa nasema vetting or auditing. Hii vitu yote najua iko na wewe. Na huyu venye nilivyomwambia asipotaka ku cooperate, kama hawezi cooperate vile unasema daktari, sijui si huyu sasa next tutamfanyia nini? Sisi wenyewe tunajua. I'm hoping ya kwamba hii imekuwa tu funzo leo tu ya kwamba kesho asipofanya cooperation na mimi mambo yake itaharibika. Na akitaka hata apate kitu kidogo kutoka kwangu ni afadhali ya cooperate. Na mimi hata naweza kumpatia send off ya more than what I had even sent hiyo kidogo. Naweza mpatia hiyo na nimwambie, lakini akileta hiyo kiburi kidogo. Lakini ndio tujue kiburi hakuna, kila kitu na uwazi utaonekana vile wataonyesha. Basi hiyo ikishatoka iko sawa. Meanwhile najua saa hizi sasa Maggy, from now onwards utakuwa umejua ya kwamba mbele si kuzuri, utengeneze maneno yako iwe mzuri. Na ufanye vile daktari amesema. Na mimi hata sijui hata tutaongea nini. Sina maongezi mengi na wewe, ufanye tu vile daktari amesema.
Na ya mwisho tukikutana kwa barabara Maggy, mimi si adui, nataka ujue hivyo. Mimi tukikutana huko barabara mimi si adui. Na ukicooperate kama vile umeambiwa, tutasaidiana huko mbele. Sawa sawa. Usione kama adui tafadhali. Ukiniona hata baada ya hapa kuja nisalimie, lakini kitu ya maana haki bora, mtu apate haki yake. Sawa sawa.
Sawa, haya je.
Sina mengi.
Mimi sasa mi first ni kushukuru daktari. Cause from mwanzo kutoka daktari aanze kukuja hapa si tumeona kazi yake safi kabisa. Hata ni unajua sasa hii kiburi yenye alikuwa nayo Maggy hapa ni juu in mind alikuwa anajua sister yake alikuwa amempeleka mahali kwa daktari mwingine. So na hiyo kiburi ndio alikuwa nayo, lakini sasa ameona kwenye nini iko sasa. So mimi ningemwambia tu vizuri, hata kama alikuwa ananitukana arudishe tu kila kitu kama hataki wasi. Yes.
Boxer, kama unajua mali ziko urudishe. Sawa. Alafu pia wewe unajua hamjamalizana na mzae na Mr. Mark. Si unajua kuna ile pesa ilikuwa ya biashara bado hujarudisha. Si ndio? Ama unataka mama yako aachiwe hiyo?
Nakwambia hii familia mzima watajikuna wote.
Hakuna, mimi nakwambia hakuna kitu itabaki.
Hawa wote, hakuna kitu inabaki.
Ndio wajue kwamba I'm serious, wataniletea mpaka wenyewe wataenda chini. Ndio mimi mwenyewe nifikirie ni nini naweza wapea.
Wote watatu.
Na bure. As per now, kila kitu itarudi.
Hiyo kiburi yote itatoka, itaisha yote.
Mpaka kiburi itoke, kila kitu itarudi.
Tutazing'oa hivi one by one.
Sawa sawa, mimi sina neno.
Wewe unasema aje?
Sina la kusema. Sina la kusema.
Umeogopa?
Hawana huruma.
Hatutakuwa nayo.
Mzee amesema hivi, mumrudishie kila kitu yake, alafu ataona kitu yenye atawapea. Si ndio Judy?
Atalipishiwa tu pia yeye.
Eh?
Atalipishiwa pia yeye.
Wewe utarudisha. Utaambia mama yako arudishe hizo vitu.
Mimi sina kitu yake.
Huyu atarudisha mimba mahali alitoa ama atapeleka huko.
Utaambia?
Mbona ninawekelewa tu vitu? Si unaona?
Hey.
Hakuna kitu cha kuongea.
Juu anajua mwenye amepachika mimba hana pesa.
Mimi hata sina shida na hiyo mimba, mimba ni yake. Sasa saa hizi si mimi. Si anajua ni yeye na huko.
Atajikuna wote na hiyo mimba yake.
Haya. Hizo vitu zingine umepewa siku ngapi?
Tatu. Nitarudisha.
Ujeuri utaacha.
Wewe na wewe hizo ni maswali gani unamuuliza?
Sasa si yako na ujeuri.
Ujeuri wewe amekuletea ujeuri, wewe ndo amekuletea.
Si ni hizo vitu anafanya mbaya.
Wewe ndo amekuletea ujeuri. Acha kuuliza maswali sensible wewe na wewe.
Eh?
Ha?
Unajua mimi namuuliza kwa uzuri badala ya mambo mengi kuja kutoka.
Unamuuliza mambo gani?
Aya, niko na mdomo. Niko na mdomo. Haya.
Aya, ulikuwa umeweka ghost workers kwa hoteli?
Mm.
Eh? Pesa ilikuwa inawaendea.
Yeah.
Vizuri. Ama uchukune tena.
Hey, lakini si wacha tu tutaongea after 3 days.
Hmm?
Mm. Sina story.
Utakuja na majibu, si ndio?
Mm.
Eh?
Mm.
Na ukuja na daktari wako benchmarking hapo, usimsahau.
Mm.
Mwambie mwe.
Unajua chenye alikuwa amefanya, kuna wafanyikazi anaandika jina yenye hakuna na anasema pesa fulani amepata mshahara.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ni mshahara badala iende kwa mtu, inaingia kwa akaunti yake,
Mm. Mm.
Unyama tu.
anaenda anaweka huko, analoko.
Mm. Mm.
Sasa unaona pesa
Hiyo ndio inawatia kiburi sana, ati wako sasa matajiri kwa pesa yangu.
lakini amekubali
Hey, hizo kila kitu inarudi.
Mm.
na kila kitu inarudi. Sawa sawa.
Mm. Mm.
Nimeshukuru sana.
Ah.
Kazi safi daktari, kazi safi, asante sana.
Asante sana daktari. Thank you so much, daktari.
Sawa sawa.
Yeah.
So Mark, sijali.
Naam.
Daktari ako hapa na in case of anything hata ukiwa huko, wewe unampigia tu simu, mnaona venye mnafanya.
Naam. Ndio dogo.
Sawa?
Nashukuru sana.
Aya.
Asante.
So tumekupea 3 days. Mtaongea na yeye, sawa, kama mtaki mambo mingi. Unajua mzae si eti anataka kuacha bure. Unaelewa? Kuna kitu anaweza wapea kama siendi amesema.
Hauna kitu anaweza tupea huyu. Na unamwamini mtu mwenye aliacha watoto wake wa
Si hata si, amesema hata mbele ya daktari.
Humble. Be humble jameni.
Amesema hata mbele ya daktari.
Simkuwe humble.
Yeah.
Be humble, eka si hizo pesa unatafuta ungekuwa humble na nitashinda nikikwambia.
Haya, unaona sasa next time tutaona kama utakuwa na hiyo kiburi.
Mm?
Tutaona kama itakuwa. Si unaona hiyo ametulia.
Eh.
Juu nini yake niko nayo?
Simama ametulia.
Juu nini yake niko nayo?
Haya, hata bado unaongea.
Nini yake niko nayo?
Huku lan, huku lan. Haya.
Aya, daktari unasema aje?
Sasa hapo hiyo yenyewe mnaongea, mtaongea hiyo ni yenu, lakini kitu ya maana bora kila mtu apate haki yake, mtaonania huko mbele.
Eh. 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 Mm.
Sawa sawa.
Si ndio?
Nimeshukuru sana.
Aya.
Asante sana.
Aya.